Tunataka kutengeneza viwanda, kuzifanya nchi zetu ziwe industrialized. Tutaweza kucompete na nchi ambazo gharama yake ni 0.12 cents, wakati sisi is 10 times more. Haya ni maswali ambayo sisi ndani ya East Africa Community ni lazima kila mmoja wetu tujiulize, je, tutafika hapo? These are the challenges. Lakini pia tafiti zinaonyesha gharama ya juu ya umeme zina cost kuongeza gharama ya uzalishaji na hivyo zinashusha pato la taifa kwa 2% na kuongeza gharama za uzalishaji kwa 40%. Sasa kama pato la taifa linashuka kwa 2% na gharama ya usafirishaji inakuwa 40 times percent, hizo nazo ni challenge. Tunapopeleka miradi kama hii, tunapodiscuss katika miradi hii, ni lazima ndani ya East Africa Community viongozi, Secretary General, mawaziri, makatibu wakuu na sisi marais, ni lazima haya tuyaweke maanani. Je, tutaweza kucompete ikiwa gharama za uzalishaji katika nchi za Afrika hasa East Africa ni 40% kubwa ukilinganisha na mahali pengine? Mimi nawashukuru waliowakilisha, wamezungumzia barabara nyingi na sitaki kuzizungumza hapa kwa ajili ya time, lakini tujiulize kwenye mwaka 2014 za barabara, tujiulize kwa nini miradi mingine haikufanikiwa. Tulitakiwa tuangalie merits na demerits, tunatakiwa tuangalie the challenges, kwamba kwa nini tunazungumza sisi marais wa East Africa Community tunapitisha miradi na implementation yake haipo, kwa sababu kama una miradi 14 tu iliyokamilika, mingine iko kwenye progress almost 7 according to the report, wakati tulipeleka mingi, maana yake kuna problem. Sasa viongozi na Secretary General alitakiwa aangalie hizo problem badala ya kuja tena hapa kuomba tena kitu wakati tunajua katika miradi hii tuliyoiomba kwa vyovyote haiwezi kutekelezwa yote. Inawezekana it will be less than that. Ni lazima tujue challenges behind ili kusudi tujue namna ya kutackle hizo challenges na kuweza kwenda forward. Hii ni challenge kwa secretariat kwamba msitueleze maneno tu ya kuomba, mtueleze pia na maneno ya challenge yanayowahusu ninyi na yanayohusu challenges ndani ya East Africa Community. I'm sorry, lugha yangu is not always very good. I'm not a good politician anyway. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu afya yamezungumzwa mengi na mimi nakubaliana na wewe kabisa the challenges ambazo umezizungumza katika afya. Sisi Tanzania tulijaribu especially katika miaka miwili iliyopita kuongeza ile bajeti ya afya kutoka kwenye bilioni 31 mpaka bilioni 200, lakini problem ambayo tunaiface kulikia wewe very much.
Zingine zote tunaagiza nje ya Afrika Mashariki. Nimemwona hapa rafiki yangu, ndugu yangu Mfuruki ambaye ana represent private partners, PPP, private people to do business. Kwangu hawajaja for the last 2 years. Sasa the room is there. Ninashukuru kwamba kuna private people ambao wako hapa. Come to Tanzania. We have more than 269 billion ambazo tutakuwa tunazitoa kwa ajili ya kununulia madawa. Kwa hiyo saa nyingine nitoe challenge kwa hawa private. They talk too much. And I think they are always after profit maximization. Let them come to the reality. Wafanye investment ya kweli kwa sababu opportunity ipo. Lakini panapotokea kwenye conference kama hizi, they will always complain. They will always complain. Kwa hiyo Mfuruki, njoo invest kwenye nani hii na investors wengine. Sasa mengi yamezungumzwa hapa kuhusu investment zinazoikabili sekta hizi ni fedha, na kama ulivyoona estimate iliyotolewa hapa ni 78 point something billion USA dollar, na zilizopatikana ni less than 4 billion, na hizo wamepledge, sio lazima watoe. Wanaweza wakapledge leo wakaweka condition za ajabu. Pledge ni kitu kingine na kutoa ni kitu kingine. Utapewa condition hizi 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 hizi, na saa nyingine condition huwezi ukazifikia. Kwa hiyo we have that challenge pia ambayo kama tunaziona. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kuwa kama nchi zetu zitaweza kufanya vizuri na kukusanya vizuri mapato yake na mapato yale yakatumika vizuri, tunaweza tukasolve baadhi ya matatizo tuliyonayo. Afrika liliyokuwa linaongozwa naeleza kwa hivi sasa nchi za Afrika zinapoteza wastani wa dola za Marekani bilioni 150 kila mwaka kutokana na utoroshaji wa rasilimali, illicit financial flow. Kiwango hiki ni kikubwa, kingeweza kutumika vizuri. Sasa mimi nitoe wito, kwa sababu nazungumza hapa, tuna mawaziri, tuna makatibu wakuu, tuna watendaji ndani ya serikali, wote ndani ya East Africa Community. Tubadilishe mawazo yetu. Zile fedha tunazozikusanya, yale mapato tunayoyapata, tuyatumie vizuri, ili baadhi ya miradi tuihandle vizuri sisi wenyewe. Tunahitaji development partners na wanafanya kazi vizuri sana. Tunahitaji PPP, lakini tunatakiwa pia na sisi ndani ya East Africa Community zile resources zetu tunazozipata zitumike vizuri. Ninalisema hili kwa experience ndogo niliyokuwa nayo katika miaka miwili. Tuliomba sana fedha kwa ajili ya kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, kilomita 726. Hatukupata. Na saa nyingine condition zilikuwa juu. Tukaamua ngoja tuanze sisi wenyewe. Tumekusanya hela kutoka hizo hizo za Watanzania. Sasa hivi tunajenga kilomita 726 kwa 3.5 billion USA dollar, na fedha zipo, hata leo zipo, hata kandarasi angeomba leo tungemlipa zote. Hilo limewezekana kwa sababu tumebana. Tunajenga sasa hivi Stiegler's Gorge ambayo itakuwa inatoa umeme zaidi ya megawatts 2100. Umeme wote wa Tanzania mpaka leo ni megawatts 1460. Tumekuwa na matatizo kubwa sana kwenye umeme ya kulipa capacity charges. Tunaambiwa walete private people, na unapowaleta they charge according the way they want to make money. Tumeamua tuanze kujenga sisi wenyewe.
Kwa hiyo private people tunawahitaji, lakini lazima twende with reservations. Wale sio baba, sio mama, wamekuja kufanya biashara, na kwa sababu wamekuja kufanya biashara ni lazima tuwe careful. Mfanya biashara siku zote yuko after profit maximization. Fedha za Stiegler's Gorge zipo, tumeshatangaza tenda na kandarasi ataanza. Najaribu tu kutoa mifano na mifano mingi inafanywa na nchi zingine ndani ya East Africa Community. Ninachotaka kusema, vitu hivi vyote ni lazima viende pamoja. Development partners tunahitaji misaada yao na tunahitaji sana, and they have been doing a very good job for the last 50 years. We need them and I thank them for their support. Lakini PPP inahitajika, lakini we are supposed to be very careful with this PPP. It can be a very bad animal. Na hili mimi nalizungumza ukweli. Inaweza ikawa ni njia fulani nyingine ya kutengeneza hela zaidi in the good name of PPP. Ni lazima tufanye watu wetu ndani ya serikali zetu wafanye a fair evaluations na wawe wazalendo in your win-win situation. Lakini la tatu, ninataka sisi serikali zetu na watendaji wote ndani ya serikali wawe conscientized kwamba the time is not with us. We are supposed to make sure that the little resource we get is supposed to be spent properly kwa faida ya wananchi wote ndani ya East Africa Community. Mheshimiwa Mwenyekiti, I don't want to use your time, lakini ninashukuru sana na sisi we concur with all this presentation, we will support it. Thank you very much.
And just to reiterate there, I think very important, the discussion around taxes, the illicit flows, but also let us use our taxes well, let us use them efficiently. And I think, ladies and gentlemen, we'll all agree that there's no pride in a man who takes money from his neighbor to keep his home going. Is there pride? And so let us work with development partners, but let's get up as Africans and have pride and do what we need to do to keep our countries going. And I'll just reiterate the fact that efficiency and service delivery has been repeated by all heads of state here. Can I see the hands of all cabinet secretaries, ministers, public, anybody in public service, please put your hands up. Anybody in public service, please put your hands right up. You need to deliver. I think you need to be aware. Delivery. So we are hearing this from each of our speakers. And now, very excited to welcome to take the podium, His Excellency, President Salva Kiir Mayardit. Over to you, sir. Let's give him a round of applause as he takes the podium. Thank you.
Your Excellency, President Museveni, President of the Republic of Uganda, Your Excellency Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya, Your Excellency Dr. John Magufuli, President of Tanzania, my brothers, representatives of the President of Rwanda and Burundi, all the attendants, good afternoon. I will not take your time because I don't have a statement to make. I'm the youngest member of this community, and I'm drawn Into a very serious conflict that has blocked the development of this young country. There are people with you here who are talking about democracy and talking about transparency. I don't believe them. Don't accept what they are saying. If there are oppressors, they are the most oppressors. Now, we were supposed to resolve the conflict that we have in South Sudan. And we were going to go to Addis Ababa just the last week. And 48 hours before going for the what was called revitalization of the agreement signed in 2015, as a revitalization of this agreement, we were surprised by sanctions announcement on South Sudan by the President of the United States of America, sanctioning South Sudan not to buy any arms. Now, if you do that, what do you think will be the incentive of the rebels, those who are carrying guns against that country, if that country is now tied, the hands are tied behind, and then you are told to go and fight or you don't fight, ala kefak, according to you. Those people don't have any incentive to talk seriously for peace. And as a result, that meeting ended without the rebels saw that the government is going to fall, and so they don't have any reason to disturb themselves. Is that the fair way of doing things? Anyway, what we need, I personally, what I need from the member state of the East African Community is to remain as they remain as a bloc, and not to allow member states to be bullied by those who would want to cow them down so that they know they take whatever resources they take.